أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، والصلاة والسلام أتمان الأكملان الأنوران على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الكرام وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu yangu Muislamu popote ulipo ulimwenguni, nimeanza kwa kumshukuru Allah na kwa kumwomba Mwenyezi Mungu azipeleke sala na salamu kwa kipenzi chetu bwana wetu mtume wetu Muhammad. Pia nikakuwa mkua kwa maamkizi ya Kiislamu. Amma baada ya hayo, kikao chetu kifupi hichi ambacho tumekiandaa ni kwa minajili ya kusomeshana, kuelekezana, kukumbushana kunako suala zima la kiapo. Kiapo ni kitu maarufu sana, na Uislamu unatambua jambo la kiapo, kuapa. Na viapo vipo vingi. Tunaposema kiapo tunakusudia taukidu shay'i almahlufi alayhi bidhikri ismi llahi ta'ala, ni mtu kukazia jambo kwa kuapia kwalo jina lake Allah tabaraka wa taala. Hilo ndio linaitwa kiapo. Na viapo kama nilivyo nena au nilivyosema huko mwanzoni ya kuwa viapo viko aina nyingi sana, lakini Uislamu umetutaka sisi tusiapie isipokuwa tuape kwa jina lake Allah tabaraka wa taala peke yake. Tunapotaka kuapa tuape kwa jina la Allah alladhi rafa'a samaa bila amadin, aliyezinyanyua mbingu saba pasina nguzo. Kuna wale wanaapia mama zao, tasikia mashafu ya Mtume, namwapa mama yangu, na vingine viapo vinatia aibu kuvizungumza mbele za watu. Viapo vyote hivyo Mwenyezi Mungu alivikataza pamoja na Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim katika kitabu chake, ni hadithi nambari 1848. Mtume alizungumza akasema, la tahlifu bitawaghi wala biabaikum, musiapie kwa masanamu wala musiapie kwa baba zenu. Tunachotaka sisi kuapa ni kuapa kwa ajili ya Allah. Kwa nini tunapotaka kuapa tumwapie Mungu peke yake? Alhalifu bishai'i ta'dhimun lahu, ukiapia kitu unakuwa umekitukuza kile ambacho ulichokiapia. Kwa walidhalika naha Allahu anil halifi bighairi, hivyo Mwenyezi Mungu akatukataza sisi tusiape kwa asiyekuwa yeye. Hilo ni la kwanza. Tunapotaka kuapa tuape kwa jina lake Allah. Lakini vile vile Uislamu ukatambua ya kwamba kiapo kimegawanyika sehemu tatu. Viapo vyote Uislamu umevigawanya kunako sehemu tatu, na kila kimoja kina hukumu yake katika Uislamu. Kuna mtu anaapia kwenye mambo ya upuuzi, viapo anakiweka katika mambo ya upuuzi, sawa. Kiapo hicho hakitoki ndani ya moyo wake. Sharia inatambua kiapo hicho kwamba ni alyaminu laghaw, kiapo cha upuuzi. Mtu anaapia kwenye mambo ya upuuzi.
Kila neno yeye anatia jina la Allah. Akikataa ndiyo wallah, akikubali akisema hapana wallah, akikubali ndiyo naamu wallah. Kila kitu ameweka jina lake Allah. Hichi ni kiapo, lakini sheria inatambua kwamba hichi ni kiapo cha upuuzi. Kiapo nambari moja. Kuna kiapo ambacho mtu anaapia jambo ambalo litakalokuja baadaye, lakini kiapo chake hicho kina mafungamano na moyo. Kile cha mwanzo hakina mafungamano na moyo, lakini hichi kiapo cha pili kina mafungamano na moyo. Anaapa, wallahi sintokufa nimemsemeza. Na haya maneno anayoyasema yanatoka kabisa katika uvungu wa moyo wake. Wallahi sintokufa nimefika kwake, wallahi sintokufa nimeingia kwenye gari lake. Hivi ni viapo ambavyo anaapia vya baadaye na vinatoka ndani ya moyo wake. Hichi ni kiapo aina mbili ambao sheria inakitambua kiapo hichi kwamba ni alyaminu almunaqid. Alyaminu almunaqid ni kiapo ambacho kinatoka katika moyo kabisa. Na kuna kiapo aina ya tatu, mtu anaapia kitu ambacho amekifanya ndiyo, lakini anaapia kwamba hakukifanya. Bi maana kiapo cha uongo ni jambo ambalo amelifanya, lakini yeye anaapia kwamba hakufanya. Ameiba yeye, lakini anasema wallahi sikuiba. Sawa, amenyang'anya yeye au amedhulumu, anaapa anasema wallahi sijadhulumu. Hichi ni kiapo ambacho sheria inakitambua kwamba ni alyaminul ghamus. Viapo viko aina tatu, na hivi aina vyote tatu Uislamu umevigawanya hukumu zake. Kiapo cha kwanza tumesema ni kiapo ambacho ni cha upuuzi, mtu anaapia kwenye jambo la upuuzi. Tumesema yani akisema la wallah, anakataa hapana wallah, akikubali anasema bala wallah, ndiyo wallah. Kila jambo yeye anasukuma wallah, lakini ile neno lake, hichi kiapo chake hakitoki katika moyo wake, ni maneno tu ameapia katika mambo hayo ya kipuuzi. Kiapo kama hichi hakina tatizo lolote, hakina dhambi ndani yake, wala hakina chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekiwekea dhima kwa bwana huyu mwenye kuapa kiapo cha upuuzi. La muakhadhatun wala ithma alayhi, hichi kiapo la muakhadhat, hakichukuliwi wala hakina dhambi juu yake. Na Mwenyezi Mungu alilieleza hilo ndani ya Qur'ani, kasema la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum, Mwenyezi Mungu hakuchukueni kutokamana na vile viapo vyenu munavyoviapa kwa upuuzi. Maana Mwenyezi Mungu haandiki dhambi, Mwenyezi Mungu hakuna chochote ambacho anakutazama wewe. Walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman, lakini Mwenyezi Mungu anakuchukueni kutokamana na vile viapo mtakavyoviapa vinatoka katika moyo. Kwa kiapo cha kwanza cha upuuzi hichi hakina matatizo, lakini mtu akiapia jambo ambalo linatoka katika moyo wake, tumetoa mfano, akasema wallahi sintoingia katika gari lake, kisha baadaye akaonekana ameingia. Amesema wallahi sintomsemeza, kisha baadaye akaonekana amemsemeza. Amesema wallahi sintokufa nimefika kwake, kisha baadaye akaonekana amefika kwake. Uislamu unasemaje? Mwenyezi Mungu atamchukua huyu bwana kwa hicho kiapo chake. Sasa ikiwa kama umeapia kwamba hautomsemeza ukamsemeza, ikiwa kwamba umeapia kwamba hautofika kwake ukafika kwake, ikiwa kwamba umeapia kwamba hautopanda kwenye gari lake ukapanda kwenye gari lake, Uislamu unakwambia ili utoke katika dhima ya Allah ni lazima ufanye mambo matatu. Ikiwa haya mambo matatu huna uwezo nayo, ndo unaruhusiwa kufanya jambo la nne. Fuata vizuri. Kiapo kama hichi ambacho umeapia kikatoka katika moyo wako, ukaapia kwamba hautofanya jambo fulani, lakini jambo lile ukalifanya, ili uvunje kile kiapo chako unatakikana utoe kafara. Kafara ya moja kati ya mambo matatu. Haya mambo matatu ni lazima kuyafanya. Ikiwa kama huna uwezo, ndo unaruhusiwa kufanya jambo la nne. Jambo la nne huna ruhusa kulifanya ikiwa uwezo wa kufanya mambo matatu unayo.
Mwenyezi Mungu alieleza akasema, fakafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum, ili ujivue kile kiapo chako ni lazima ulishize masikini 10. Ulama wanasema nisfu saa, nisfu saa, nusu ya saa, nusu ya saa takriban kama kilo 1.5 kwa kila maskini mpe chakula kilo 1.5, kama itakuwa ni maharagwe au itakuwa ni mchele, unatoa kwa kila maskini 10 walishize. Hili ni jambo la kwanza, ili uvunje kile kiapo chako ambacho umeapia kwamba hautofanya ukafanya. Kisha Mwenyezi Mungu akasema au kiswatuhum, au wavishe, kuwavisha maskini 10, uwavishe nguo ambazo wanaruhusiwa kusali nazo. Kama ni wanamume wauzie kanzu kila mmoja, kama ni mwanamke basi kila mmoja apate hijab au jilbab avae ya kusalia, masikini 10. Au tahariru raqimi, nitatua mtumwa huru. Na sasa zama zetu hakuna watumwa, utachagua moja kati ya haya mambo matatu. Ikiwa uwezo wako wewe huwezi katika haya mambo matatu, huna uwezo wa kulishiza maskini, huna uwezo wa kuwavisha maskini hao 10, kumtoa mtumwa huru uwezo hakuna. Uislamu Mwenyezi Mungu akasema ikiwa kama hatopata sawa, ikiwa kama faman lam yajid, kama hatompata huyo mtumwa, fasiyamu thalathata ayyam, fasiyamu thalathata ayyam, basi ni juu lake kufunga siku tatu, kufunga siku tatu. Ili la nne linakuja baada ya haya mambo matatu kukosekana, uwezo hakuna, ndio unaruhusiwa sasa kufunga siku tatu. Siku tatu ni za nini? Za kuvunja kile kiapo ambacho ulisema kwamba hutofanya kisha ukafanya. Na hizi siku tatu ni lazim, ni wajib. Siku tatu kuzifunga ni fardhi katika saumu za fardhi, lazima ufunge siku tatu hizo. Allah amesema dhalika kafaratu aimanikum, hiyo ndio kafara ya viapo vyenu mnavyoapia. Hichi ni kiapo cha aina ya pili, kiapo ambacho ni munaqid, kinatoka ndani ya moyo. Umeapia kwamba kitu utokifanya, baadaye ukaja ukafanya. Alafu kuna kiapo cha tatu, alyaminul ghamus, kiapo ambacho umeiba wewe, lakini uliposimamishwa ukasema wallahi sijaiba. Umeroga wewe, lakini ulipokuwa mbele za watu ukasema wallahi sijaroga. Sawa. Umedhulumu wewe, lakini ulipokuwa mbele za watu ukakanusha kabisa na ukamweka Allah kuwa shahidi, wallahi wabillahi watallahi sijafanya mimi, na hali ya kuwa umefanya wewe. Hichi kiapo hakina kafara, isipokuwa kinachotakikana kwenye hichi kiapo ni wewe kufanya tauba, kwa sababu hili ni moja katika madhambi makubwa makubwa. Jambo umelifanya na una uhakika kama umelifanya, kisha unakanusha kwamba ukulifanya na unasukumizia kiapo kwa jina lake Allah. Hili jambo linatakikana ufanye toba kwa Allah tabaraka wa taala, na tauba ina sharti zake. Zile sharti zikikamilika, kwa rahma zake Allah huenda akakusamehe, lakini hakuna kafara katika hivi. Hivyo ndivyo ilivyokuja kiapo katika Uislamu kwa uchache. Viapo vimegawanyika sehemu tatu. Mtu anaapia mambo ya upuuzi, hana dhambi mtu kama huyo katika mambo ya upuuzi. Mtu anaapia jambo ambalo linatoka katika moyo wake kabisa kabisa, kusema kwamba hatofanya kitu fulani au hatafanya kitu fulani, kisha matokeo yakaja kinyume na alivyoapia, huyu anatakikana atoe kafara ya mambo matatu: alishize maskini 10 au awavishe au amwache mtumwa huru. Yakiwa haya hatoyaweza, ndo anaambiwa afanye jambo la nne la kufunga siku tatu kwa kuvunja kiapo chake. Kisha kuna kuja kiapo cha tatu, mtu kuapia jambo ambalo amelifanya kisha akaapia kwamba hakufanya, anaapia kwa uongo na kwa udanganyifu. Hilo Uislamu umesema hakuna kinachotakikana kwake isipokuwa ni kufanya tauba. Hili ndilo ambalo limetaka tukumbushane kwa siku ya leo kuhusikamana na kiapo kutokamana na sharia ilivyozungumza. Nikutakieni siku njema ya kheri.
na baraka, fanaka na ibada ndani yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.